Hapo hospitalini, kisha basi tuweze kufanya kazi na kuweza kuokota. Tuko na trakta hapa.
Xuska malinta deegaanka oo dalkani Kenya loo asteeyey 10-ka bisha 10aad ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Wajeer. Xuskani oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Wajeer, ayna qayb libaax leh ka qaateen dowladda sare iyo hay'adda Laanqeyrta Cas, ayaa waxaa boqolaal geedo ah lagu beeray kuuliyadda tababarka caafimaadka ee magaalada Wajeer. Intaasi kadib waxaa laga shaqeeyey nadaafadda hareeraha waddooyinka ku yaala halbowlaha magaalada Wajeer.
Leo vile mnamjua ni siku ya environment, Environment Day. Environment Day ni siku ambaye tunafaa kupanda miti na kufanya usafi wa mazingira. Vile unajua, siku ya leo kwa historia yetu ilikuwa inaitwa Moi Day, na finally sasa ni Mazingira Day. Hiyo yote inaonyesha umuhimu wa siku hiyo leo, iko na umuhimu mingi kwa nchi yetu. Mimi nikisema Wajir lazima tubadilishe fikira zetu upande wa mazingira. Kwa hivyo hii ni collective responsibility, sio kazi ya mtu mmoja, sio kazi ya serikali peke yake, ni kazi ya kila mtu, sababu environment ikiharibika, tumeharibika zote. Mimi nikisema leo tutapanda miti hapa kwa hii college ya
Gudoomiyaha ammaanka ismaamulka Wajeer Karuku Ngumo ayaa digniin u soo jeediyey dadka xaalufiya dhirta, taas oo maalmahan walaac xoogan laga muujinayay koonfurta Wajeer.
When I say growing trees, this is a challenge from His Excellency the President, that we should not be planting trees. We should be growing trees. Meaning, the moment you put a seedling inside the soil, make sure that it grows and matures to be something. And I want to single out Wajir South. We are experiencing very serious destruction of forests within Wajir South. And we are working closely with the Office of the Member of Parliament, Mheshimiwa Adow, and I want to thank him for that, plus the Kenya Forest Service, the chiefs, the Kenya Police Service. But then the members of the public need to join this effort. We want to see members of the public saying no to wanton destruction of forests, charcoal burning within Wajir South. There is a risk of turning that area into a desert, and we are going to pay for it in a bad way, in a bad way. But we can prevent it by saying no to wanton destruction of forests and replacing trees where necessary. So
Waaxda minishiibiga dowladda Wajeer ayaa geedo u qaybisay ganacsada ku ganacsado bartamaha magaalada Wajeer si ay ugu beeraan ama ugu abuuraan afafka hore ee goobahooda ganacsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Xuseen Shano, Municipal Manager Wajir. Maanta sida loo aqaano taariikhda 10 tahay oo bishii 10aad oo maalinta loo aqaano maalinta deegaanka oo sidii loo aqaano Mazingira Day. Alxamdulilah, reer Wajeer kudi waa soo baxeen maanta. Activity-deena maxaan ka bilownay KMTC, national government staffs qaar oo county waa imaadeen, meeshaan ka hagaajinay oo tree plantation geedaan ka abuurnay. Waxaan wacyigelin u dilaa maanta hadduu Ilaah yiraahdo waa qaybinay geedihii kudi oo countyda municipality loo qaybin lahay oo anagoo kaashanayna Kenya Forestry waa qaybinay, dukaamaha kudi oo u qaybinay. Maxaan rabnaa insha Allah geedahaas intaa la abuuro, inta biyo lagu shubo si fiican, hadduu Ilaah yiraahdo sanadka kale oo noo soo socdo hadduu Ilaahna gaarsiiye, maxaan rabnaa geedahaas intay baxaan. Laakiin dadka Wajeer wax aan baaq u diray, mas'uuliyadda anaga kudi waana fuushaa. Mas'uuliyadda yacni dowlad kalix maaha, dadka oo becshiriinta kalix maaha, mas'uuliyadda oo nadaafad oo townka hadday geeda la abuura tahay waa anagoo kudi isku lah. Insha Allah isla qabanna bilicda magaaladan soo baxsanna, magaalada waa magaaladayna. Insha Allah saan ku guuleysanna COP oo dambe oo soo socda oo greening oo soo socda intaan ku guuleysana. Waxaan rabnaa intaan waxaan ku isla qabana, gacanta is qabsana, anagoo kaashanayna national government aan kaashanayna, aan isqabsana si fiican.
Kwa jina mimi naitwa Abdulnasir Mohamed Yusuf.
I'm the senior UD ambassador of Wajir. Nashukuru watu wa Wajir leo wamejitokeza mzuri. Leo ni siku ya kupanda miti. Naambia kila mtu apande miti na tunaomba gavana yetu atuletee mamiti mingi ili kuna vijana wengi watajitolea kupanda miti, na tunataka mabusta kadhaa, magari kadhaa for watering. Hata kama ni gari moja ile inaweza zunguka asubuhi ipatie maji hizo mamiti na jioni ipatie hizo mamiti. Tunaomba gavana yetu atuletee hizo miti aina yoyote ili Wajir iwe green kabisa.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mi kwa majina naitwa Hashim Abdi Ibrahim, overall chairman wa Wajir Taxi Association. Leo ni siku muhimu sana, ni siku ambaye ni ya siku ya mazingira, siku ya kupanda miti. Alhamdulillah tunashukuru asubuhi watu wa Wajir wamejitokeza sana hapo kwa KMTC. Tukaanza na KMTC, tukakuja hapa kwa hospitali tukafanya environmental cleaning, tukapanda mamiti pale, tukakujia soko Mjinga, tukapeana miti, tukaongea na wale kila mtu ambaye wako town, tunataka kila mtu, kwa sababu environmental ni ya kila mtu, kwa sababu hasa kwanza Wajir ni joto sana. Kupanda miti ni jukumu ya kila mwananchi kupanda miti. Ni sisi ambaye tunauguza ya kwamba ni lazima tupande miti kwa sababu ina change environment yetu. Kwa sababu kama ukienda town kama Mandera, hasa tunachukua kutoka Mandera, ukienda Mandera, Mandera town yote imechange kwa sababu wamepanda miti, wamewacha kazi yao, wanafanya kazi ya kupanda miti na town mzima imechange. Sasa hivi ukienda Mandera, nafikiri unaona venye watu wamefanya kazi vizuri sana. Tunashukuru pia county ya Mandera. So sasa tunaomba pia the county government, Mr. Jir, ya kwamba lazima sisi pia watu wa Wajir tuweke, sio siku ya environmental peke yake, sio siku ya panda miti peke yake ya Kenya mzima. Tunataka kuweka siku yetu ya Wajir County ya kupanda miti, kwa sababu miti ni important kwa kila mtu.